E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course, kufuatiwa sakata ambalo lilimkumba bibia Nicole Bell ambaye bana ana shtaka lake ambalo linazidi kuchukua nafasi kinoma kupitia mitandao ya kijamii ikidaiwa kuweza kuwatapeli baadhi ya watu kupitia mchezo yake ambayo ilikuwa anaifanya huko online. Sasa ni moja ya issue ambayo ilikuwa imeendelea zaidi bana, kafikishwa mahakamani, lakini alishindwa mtu ambaye kumtolea dhamana, so akarudishwa tena rumande, jambo ambalo liliacha mdomo wazi sana kwa wadau, wakisema kwamba mbona kama ana marafiki wengi kinoma, lakini anakosaje bana friends kiasi hichi ambacho watu nakuwa wanamdisappoint kwa namna moja au nyingine, wanamuona kama hafai, unajua hizo. Sasa Wolper Stylish amekuwa ni mtu tofauti sana, amemposti kupitia IG yake na ilizungumzia Instagram, zeni akaweka ule wimbo wa Fido ambao unaitwa Joy is Coming, zeni akaandika BFF, akaweka ile alama ya kopa akasema Joy is coming, nashukuru. Sasa watu wamejaa kwenye comment na kutoa maoni kadhaa kuhusiana na issue ya kwake bana Nicole Bell. Huyu anasema nimejifunza katikati ya majaribu, mtihani na changamoto, Mungu lazima kuinulia watu watakaosimama na wewe. Huyu amesema blessed. Huyu anasema mwambie BFF wako asirudie tena. Huyu anakuambia freedom is coming tomorrow. Nakwambia a friend is needed, a friend is needed. Hapa anakuambia Mungu mwema, tusifurahie matatizo. Saa ingine aliwapa majina ya juu BFF zake alafu hawatoi hela za mchezo. Huu ndo urafiki sasa. Big up Wolper, aka Mama P. Kwambia amen, Mwenyezi Mungu amsimamie. Huyu anakuambia atatoka salama inshallah, kila lenye uzito Mungu anaweka wepesi. Kwa urafiki wa kweli huzilika wakati wa shida. Asante sana dada Wolper Stylish. Nakwambia why baada ya kuzalilika sana, why not before? Huyu anakuambia mimi ningemshauri Lea aliyobaki nayo amtafute Sativa aweke mkeka. Kwambia BFF ndo huu sasa. Kwambia kuna marafiki wanafurahia anguko la wenzao, ila ongera Wolper kwenye shida ndo kipimo cha imani. Huyu anasema umemchangia hela BFF, thank you sana. Kwambia mlikuwa mnashirikiana.